Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Karibu sana kijiweni, sehemu ambapo mimi pamoja na mashabiki huwa tunakutana, sehemu yangu ya kujidai. Unafanya malipo kupitia njia gani? Nikushauri sasa tumia NMB Bank kwa sababu NMB Mastercard ndio wamepewa dhamana la kufanya majukumu yote ambayo yanahusiana na masuala ya kifedha. Unaweza kulipa bili zako za maji, lipa ada ya shule, lakini lipa kodi ya pango kwa kupitia NMB Mastercard kwa sababu ndio kichinjio ambacho kimepewa dhamana kufanya malipo yote hayo. Lakini vile vile usisahau Asas kwa sababu ndo maziwa ambayo mimi ananipa nguvu na imani hata wewe vile vile anaweza kukupa nguvu vile vile. Kwa hiyo tumia maziwa ya Asas kwa sababu ni bora zaidi. Leo niko maeneo ya Tegeta Nyuki, nimekuja kuzungumza pamoja na wadau, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook ambapo tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele kuwa kwanza kupata notification zote ambazo zinapatikana ndani ya Adventure247 TV. Tegeta Nyuki ndani humu ndo ambapo unaenda kupiga story pamoja na wadau kijiweni. Unajua leo tuna mada gani? Twenzetu kijiweni ukajue ni jinsi gani ambavyo leo tunaenda kuzungumza. Twenzetu. Adventure247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, nataka katika tembea tembea na mwisho wa siku nipo kijiweni sasa, kama nilivyokutaka kujulisha hapo awali kwamba leo niko ndani ya Tegeta Nyuki stand kabisa ndani humu, na nimekuja kukutana pamoja na wadau na kilipo kijiwe Captain Fantastic na mimi nitatia timu humo humo. Lakini vile vile tunaenda kumwaga udambwi udambwi, na pembeni yangu wapo mashabiki na nitaanza nao moja kwa moja. Eh bana, habari yako kwanza au unapiga kahawa kwanza?
Napiga kawa kwanza, ongea na mzee kwanza.
Hebu piga funda kwanza, piga funda kwanza. Mimi nianze na mzee wangu hapa pembeni. Habari yako mzee wangu?
Sawa, mambo vipi?
Kwema kwema kabisa.
Kabisa.
Nadhani mada yetu umeelewa vizuri kabisa jinsi ambavyo tumeitambulisha hapa. Wewe una mawazo gani? Labda nikutambue kwa majina yako kwanza.
Mi naitwa Mr. Bayo. Kwa ujumla, kiufupi, sisi hatuna ile hulka ya kujiamini tufanye kitu moja mbili tatu, tukasimama kwenye mstari tukatengeneza kitu kikakaa vizuri. Kwa hiyo sisi kama sisi hatujiamini kwamba ngoja mtafute mzungu bana, mzungu ndio anaweza, wakati makocha wapo wengi. Hata mfano mdogo, kipindi cha Maximo alikuwa analipwa mshahara na rais wetu, nadhani ni Mtanzania yule.
Yeah.
Sasa kipindi kile mbona amefanya vizuri tu. Kwa hiyo tatizo ni ile kutojiamini.
Mzee wangu, unashabikia timu gani hapa kwa hizi timu kubwa tatu?
Mimi mnyama
Wewe ni Simba Sports Club. Mfano hii leo hapa tunaambiwa kwamba wewe ndo uchague uteue kocha ambaye mzawa aende kushika mikoba labda ya Didier Gomes, utamchagua kocha gani na kwa sababu zipi?
naweza nikamteua huyu msaidizi wake.
Suleiman Matola. Unaona kabisa kwamba ataitoa Simba kutoka katika nafasi moja kupeleka nafasi nyingine na unamwamini.
Yuko vizuri, yuko vizuri.
Kwa hiyo kitu gani ambacho kinasababisha tusiwaamini? Umesema kwamba kutokuwaamini wa makocha au kutokuwa na imani juu ya makocha, mfumo wa Tanzania kwa maana, si ndio?
Ni mfumo.
Eh bwana, huyo ni mdau wa kwanza, alikuwa ni mzee wangu ambaye amenifungulia vizuri kabisa kwamba kutokuwaamini, kwa maana imani yetu imekuwa ndogo sana kwa makocha hao, na tumekuwa tukiwaamini makocha wa kigeni kwa maana tunaamini kwamba watakuja kutuletea mageuzi makubwa sana. Kumbe sisi wenyewe vile vile tunao makocha ambao wangeweza kufanya chochote katika vilabu vyetu na hata timu yetu ya taifa. Pembeni yangu niko na shabiki wa Simba, kwa jezi yake tu inaonyesha yeye ni shabiki wa mnyama, na yeye vile vile ataenda kutupa mbanga zake kuhusiana na mada ambayo tuko nayo mezani leo. Labda nikutambue kwa
Naam, naitwa Juma.
Juma, kulingana na mada yetu ambayo tumeweka mezani, wewe una mawazo gani au una mchango upi kufuatia hili swala la kutoamini au kutowapa nafasi makocha wetu wazao?
Mimi nafikiri sisi wenyewe tumejijengea kutokuamini hawa makocha wetu wazawa. Nafikiri moja kwamba tunawaamini sana wazungu kwa kuamini kama wanaweza. Lakini makocha wetu wazawa wakati mwingine unaweza kukuta wana leseni kama hao ambao wageni wanaokuja wazungu. Lakini kwa sababu tushajijengea kwamba wazungu ndio wenye mbinu zaidi kuliko makocha wetu. Kwa wakati mwingine tunawadharau makocha wetu na kuwapa wageni.
Nini tufanye sasa ili makocha wetu wazao wapate nafasi katika vilabu hivi?
Mimi nafikiri cha kufanya kitu ambacho kitokea kifanyike ni kwamba tungewaamini makocha wetu wazawa. Mimi naona hii kidogo ingeweza kutusaidia hata sisi wenyewe.
Lakini sisi mashabiki ndio tunaonekana tuna maneno mengi sana kwamba kocha huyu hatupeleka sehemu yote, kocha huyu hivi na hivi, na ndio maana viongozi wetu wa hizi timu Wanaogopa kwa ajili ya makocha.
Lakini unajua nikwambie kitu kimoja. Umeona kitu kikubwa kwa tuachane kwanza na zana hizo. Umeona kitu kikubwa, tuwaamini tu makocha wetu wazawa. Umeona bwana, tuamini makocha wetu wazawa na tuwape nguvu na tuwape moyo kama wana hao wanaweza. Na tukiwaamini kama kweli wanaweza, na tunaweza tukafanikiwa.
Katika timu yako ya Simba, mzee wangu amesema kwamba Matola anaweza kabisa kuiendesha Simba, anaweza kuiongoza Simba katika kipindi cha hasa hasa katika hizi Champions League. Wewe unaona ni kocha gani ambaye anapewa mikoba sasa hivi mzawa anaweza akafanya kama anawafanya hawa makocha wazungu?
Kwa kusema kweli sige kiushabiki zaidi. Ila kusema kweli kwa Matola, mimi bado nampa
Matola unampa heko.
nampa yeko kabisa. Kwamba ni kocha.
Kwa maana anaweza sasa kufanya kama anavyofanya Didier.
Anaweza, mimi bado kwamba aende akajiongezee tu apate ile leseni kubwa, basi tumpe timu, haina shida kabisa yani.
Bwana anaitwa Ramadhan Suleiman Mdemeka.
Ramadhan Suleiman?
Mdemeka.
Wewe ni shabiki gani katika hawa magwiji watatu?
Bwana mimi ni Simba.
Wewe Simba Sports Club.
Yes.
Mada yetu nadhani umeelewa vizuri na umesikiliza vizuri kwa uzuri kabisa.
Ndio.
Nini maoni yako?
Kwa mtazamo wangu mimi kidogo nipo tofauti kabisa. Yaani tusije tukaanza kuingiza miwivu wakati ni kwamba ni kweli hatuna uwezo na hatuna vigezo vya sisi kuirani Taifa Star.
Bwana msubiri kwanza kidogo. Vigezo, hatuna vigezo, hatuna sifa ya kuiendesha Taifa Stars, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna vilabu hivi viwili vitatu hapa.
Ndio.
Na pia hatuna uwezo huo pia.
Unajua ni kwa nini nazungumza hivyo? Kwa mtazamo wa haraka haraka, sawa? Kwa mtazamo wa haraka haraka, siku zote kitu kizuri kinajiuza. Makocha wetu wanapata training huko, lakini akili yao yote wakitoka huko Simba, Yanga, Simba, yani wanakuwa ndo final katika maisha yao. Hawana ile vision kubwa zaidi ya Simba na Yanga. Kwa sababu gani? Unajua nafasi au opportunity ziko pia nje. Kwa kuwa mindset yao Simba na Yanga na mindset ya umaskini iliyo katika brain yao, sawa, ndio inakuwa ni sababu ya wao, sawa, kutaka kummiliki mchezaji na rushwa ndogo ndogo. Lakini hawa watu wangesema sawa, hapa kuna Simba na Yanga, ikiwa hawa wanaenda kuwatafuta makocha nje. Sasa nataka kuwa the best. Kuna Kenya, Uganda, wapi wapi, nchi mbalimbali. Akaanzie kwa vovote mpaka jina lake linakuwa kule, anaambiwa ni kocha wa timu fulani katika nchi kubwa. Tanzania inaanza kujivunia kupitia yule mtu.
Sasa subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Hata atakapohitajika anakuja kwa heshima.
Umesema kwamba atoke hapa aende nje. Kama tumeshindwa kuwapa nafasi hapa, nje wanaipata vipi sasa?
Iko hivi, nikuulize swali. Mbwana Samatta tunayemuona leo hii, sawa, alihaso akatafuta na sasa hivi yuko nchi za watu. Huyu ni kocha, si ana taaluma? Unategemea nchi ndio ije kugongea mlango, wewe si kocha ulisomea, njoo? Hapana, nionyeshe unaweza nini na kweli unaweza. Kwa maana wanapofanya vizuri katika kile kule nchi, mfano utajisikiaje ukaambiwa hivi kocha Mtanzania ndio anaifundisha Man U?
Mimi kwanza binafsi nitajisikia furaha.
Sasa kwa kitendo hicho ameshajiuza kabla yeye kusema tunatafuta makocha nje, wakati yeye aende huko akahaso, sawa? Alafu wakati anahaso nchi itamuona, akimuona nampa.
Neno moja la kushiba kabisa ambalo la kupigilia msumari sasa. Nini tufanye ili makocha wetu wapate nafasi katika hizi timu zetu?
Ili nini kifanyike? Cha kwanza makocha wajitoe, waende wakafanye kazi katika nchi kubwa au nchi zozote Afrika, sawa, na wakakuze majina yao kule, sawa, ili nchi watafute, sio wao waitafute nchi.
Umemaliza hapo.
Hapo mimi nimemaliza.
Mimi nafikiri kitu kinachosababisha kati ya hao makocha wetu wazawa ni mapenzi, labda baadhi ya timu hizi ambazo zilizopo katika nchi yetu, kwamba kuna usimba na uyanga sana sana. Sasa yeye kila anavyojitahidi, badala atumie CV zake kujiendeleza, angalau kama ni kujiendeleza, lakini nahisi kwamba wao wanakuwa wamebweteka, na akiitwa kwenye Simba na Yanga anaona kama ndo kamaliza, unaona. Lakini tatizo sijui kwa makocha wetu nao liko wapi, kwa nini hawajitumi? Umeona, mimi ninaamini uwezo wa kuzifundisha timu zetu wanao, lakini nashangaa sana pale tunapoona labda wanaaminiwa sana Makocha kutoka hata nchi jirani kama Burundi. Sasa ukiangalia mpira wa Tanzania na Burundi, mimi binafsi naona kwa nini tunazidiwa hata na mpira na watu kama wa Burundi ambao walikaa kwenye vita miaka mingi, hawaendeshi michezo yani, hawaendeshi mpira.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa timu ya Simba.
Eh bwana, hiki kijiwe kina mashabiki wengi wa Simba, wengi mno. Yaani tangu nimeanza kuongea nao hapa ni mashabiki wa Simba tu. Ni kwa nini? Kwa nini mashabiki kijiwe kina mashabiki wa Simba?
Hapana, kwa sababu gani unajua? Mimi naamini kila mtu anapenda kitu kizuri kinachokupa furaha na sio mateso.
Kwa hiyo Simba inakupa furaha.
Vizuri mno.
Yanga inawapa mateso.
Yaani katika magonjwa yaliyopo hapa duniani yanaua, hilo Yanga ni gonjwa mojawapo.
Ah. Eh bwana, wewe shabiki wa Yanga bila wasiwasi.
Mimi shabiki wa Yanga
Unasikia maneno ya jamaa, lakini hapa
nasikia sana.
anasema kwamba Yanga inakupa mateso, ni kweli?
Itupe mateso, Yanga inatupa raha sana tu.
Yanga inakupa raha.
Sana.
Wewe unapata raha kuliko Yanga?
Napata raha sana na Yanga.
Hivyo unapata raha kuliko shabiki wa Simba?
Shabiki wa Simba hao sasa sana ukimwi tu, hawana lolote hao.
Ah. Labda nikutambue kwa majina yako kwa sababu tumeanza kwanza kupiga ubani ubani huu.
Kweli nakwambia. Kwa jina naitwa Hassan aka Chamasela.
Chamasela.
Yes.
Chamasela kutoka Tegeta Nyuki hapa.
Ndio maana yake.
Eh bwana, nadhani mada yetu umeisikia vizuri zaidi kuhusiana na makocha wazao. Wewe Yanga Afrika umetoka Krmpotich, ametoka makocha wengi wageni wageni wamekuja pale, lakini mwisho wa siku una Cedric Kaze ambaye pia ni mgeni kutoka Burundi.
Ndio.
Kocha wa magolikipa Mburundi, kocha wa viungo Mgana, kocha msaidizi ndo Mtanzania.
Ndio.
Na wewe Mtanzania yenyewe baada ya mgeni kuondoka ndo kaingia yeye. Wewe unaona ni kitu gani ambacho kinasababisha makocha wetu kushindwa kupata nafasi katika hizi timu?
Inachosababisha makocha wetu wakose nafasi ya kufundisha kwa sababu ya uwezo binafsi hawana.
Wanao uwezo, wana CV kubwa sana kama makocha wanaokuja. Cedric Kaze CV yake sawa sawa na Charles Boniface Mkwasa Master.
Ni Usimba na Uyanga usema kweli, kwa sababu kama huyu ni Kaze, Kaze ni mgeni au sio mzao hapa. Yeye ni mnaniu, ni Mburundi.
Burundi yule.
Hawa kocha wetu sisi wazawa wameweka sana mapenzi na Usimba na Uyanga usema ukweli. Ndio maana
Usimba na Yanga upi huo?
unakuta kocha labda wanafundisha timu ya Simba au sio? Lakini yeye ana mapenzi na timu ya Yanga.
Lakini ile si kazi sasa, yeye anaenda pale kufanya kazi. Unaweza ukawa ni kabila jingine kwenda kufanya kazi kwenye kabila jingine. Ile ni kama kazi tu.
Ni sawa, lakini anafundisha ile ni kazi, lakini sasa anakuwa na Usimba na Yanga.
Kwa nini aite Usimba na Yanga sasa?
Inapotokea Simba na Yanga wanapokutana, hata ile wale wachezaji wale muhimu wale ambao ndio wa umuhimu, wakiwa wanajua wakiweka pale watapata matokeo. Mwisho wa siku wale wanaweka nje ili wasipate matokeo, kwa sababu wao
Anaweka hilo no, hiyo nongo yenu za mashabiki hiyo.
sio nongo wetu, ni makocha wenyewe. Ndio unakuta kuna kipindi mpaka mashabiki nje wanapiga kelele, kwa nini fulani hajaingizwa? Kwa nini fulani hajaingizwa? Unakuta siku ambao wanakutana Simba na Yanga, wale ambao first 11 wale wanawekwa nje.
Kwa hiyo unaona bora ni makocha wa nje wanakuja kufundisha soka.
Ni sawa, bora ni makocha nje kweli. Kwa hapa kwetu hapa
Kitu gani tufanye ili makocha sasa waondoke na Usimba na Yanga? Au kila mchezaji, kila kocha ambaye ni Yanga basi aajiriwe na Yanga, ni Simba aajiriwe na Simba.
Labda angeangalia hivyo.
Unasema
Kwa Tanzania ni kazi kubwa sana, maana hata waamuzi nao ni wako hivyo hivyo.
waamuzi tena.
Wana mapenzi sana ya Usimba na Uyanga. Yaani kiasi kwamba anahakikisha timu yake kama ni mapenzi yake Yanga, basi hata kama ina Burundi haina uwezo wa kushinda, anataka ishinde tu.
Tufanye nini sasa kama Watanzania?
Mimi naona bora tuajiri tu wageni, hata marefa kama vipi ingewezekana wangekuwa wa kigeni tu pia. Ili haki iwepo.
Bwana, ili bwana, hiyo ni nukta kubwa sana.
Ili haki iwepo.
Jamaa anasema kabisa kwamba kwa hiyo ina maana hata wale wapishi wa nini waokota mipira ni wote watu wageni.
Sawa sawa tu, kwa sababu pia filigiso zinakuwa nyingi sana kwenye Simba na Yanga. Lakini mimi kwa mfano hata kama ningekuwa ndo mimi Simba, kwamba mimi nimewekwa dimba la kati pale kuchezesha Yanga na Simba, kila timu ishinde kwa uwezo wake, lakini sio kwa mapenzi.
Wewe hautaleta Simba na Yanga wewe?
Hakuna kabisa yani.
Ah, wewe nakuona bwana utaleta Simba na Yanga bwana.
Kwa sababu mimi napenda sasa wewe kwa mfano kama timu ya Simba pale, kwa mfano kama Simba pale ilivyo.
Yaani wewe mnyama kabisa. Unasema?
Ukishaweka Simba na Yanga hapo hamna mpira tena.
Wewe mfano ndio umepewa filimbi sasa, wewe ndio refari wa mchezo Simba na Yanga. Mama ametokea, wewe utaibeba timu gani?
Mimi sitaibeba timu yote kwa sababu si nimepewa majukumu nichezeshe. Kwa hiyo sitaibeba timu yote. Kama kule kuna faulo mimi nasema kule faulo.
Ah, maneno unaongea hapo unajua.
Hakuna, nipo serious kwa sababu ile kazi kama kazi. Wewe ni sio ushabiki Simba, ushabiki Yanga. Wewe ni refa. Umeona kama wewe ni refa inatakiwa ucheze, ufanye haki. Sio kwamba unaipendelea Simba au unaipendelea Yanga. Cheza haki bini haki. Na ndio maana unakuta marefali wengi wanafungiwa.
Marefari wengi wanafanyaje? Wanafungiwa kucheza. Hivi ninavyokuambia kama mechi ya juzi ya Yanga.
Ya Yanga. Yanga na Mbeya City.
Wewe sasa imekugusa wewe sasa.
Hii Yanga na Mbeya City. Hii mechi ya juzi ya Yanga na Mbeya City. Sasa utakuja kukuta kama yule nani huyu? Nani huyu? Huyu alikatwa katika Kaseke, alikatwa katika box. Umeona? Referee amefinya, ameminya. Umeona hajaweka tuta pale. Umeona mwisho wa siku mchezaji wa Yanga amekuja kufanyaje? Amekuja mpira umepigwa juu, akaja kupiga hapa. Umeelewa? Umepigwa hapa unajua mpira.
Hajashika ile kweli?
Hajashika, amepigwa hapa. Mimi mwenyewe nimemwangalia kwa macho yangu. Na hata ukirudiwa tena, si una mambo ya marudio, hata ukiangalia ukirudiwa utakuja kuona. Umeona? Umepigwa hapa. Umeona referee kafanyaje? Kaeka tuta. Na ule muda wenyewe aliweka tuta, muda wenyewe wa nini? Dakika 3 ziliongezwa na katika dakika 3 bado dakika 1.5 mpira uishe.
Bwana unasema?
Kweli?
Bwana, mimi nilikuwa naomba niongezee kidogo juu swala anazungumza wewe. Unajua shida ipo sehemu moja. Yanga wanalaumu waamuzi, lakini unaona waamuzi naweza nikasema wakati mwingine tunawapa lawama bure tu. Yanga wacheze mpira tuone kweli wamecheza mpira. Sio, unaelewa bwana? Wacheze mpira tuone kweli bwana wamecheza mpira. Wamefunga magoli yamekataliwa. Sasa watu sasa ndugu yangu
Kama ni Yanga na wana nani maamuzi. Yule refa.
Sasa goli gani niambie sasa.
Ngoja basi. Refa amefungiwa na Yanga, amefungiwa na TFF.
Ah, sikiliza
Sababu gani sasa? Kwa kuibeba Yanga hivyo.
Refa amefungiwa.
kwa kuibeba Yanga.
Refa amefungiwa na Yanga au amefungiwa na TFF? Kama sisi tunaibeba Yanga. Ajibu swali.
Ngoja ndio nakwambiaje?
Refa amefungiwa na Yanga.
Ah, nisikilize kwanza. Tuseme ngoja sikia, tuweke wazi kwamba Yanga, ngoja sio mpira wanaocheza Yanga sasa hivi mpira ueleweki.
Kwa nini refa kafungiwa?
Hiyo
Sawa.
Yaani ushindi wa Yanga ni wa
tukubali kabisa.
Haueleweki.
goli moja tu.
Mpira ueleweki. Na ushindi wake toka mwanzo unajulikana.
Ushindi wake.
Dirisha dogo tulijua labda watafanya marekebisho kule mbele, hakuna walichokifanya.
Naomba nisikize.
Ngoja nisikie sasa mchezaji walioleta Galasa.
Tatizo ikoje?
Ngoja nimalize.
Kwa hiyo kila mwamba ngoma ni mvutia kwake. Nielewe Kiswahili.
Ngoja nimalize sasa.
Mwamba ngoma ni mvutia kwake. Wewe utaona wachezaji tuwachukua sisi ni magalasa. Na sisi tunaona wachezaji wachukua ni magalasa. Niambie kwa nini?
Ah, we.
Nisikilize basi.
Bwana subiri.
Nisikilize basi.
We Yanga mtabaki hivyo hivyo, kona goli.
Subiri. Sasa subiri
Goli mnawekewa kona.
maliza ubishi sasa.
Yanga atawekewa hivyo hivyo, goli wanawekewa kona.
Wewe kwa jinsi ambavyo unaona timu yako inacheza, unaona inacheza vizuri na ina uwezo wa kwenda kuchukua ubingwa huu?
Uwezo wa kuchukua ubingwa ni upo. Nakwambia uwezo wa kuchukua ubingwa ni upo. Sema hapa mpira wetu sisi figisi figisi nyingi. Yanga anapocheza kama Simba sasa hivi aliteleza. Katika kuteleza Yanga anapocheza lazima Simba atie mkono pale. Lazima Simba naye pale acheze. Nyie hamuoni Simba?
Hayo ndo mambo ya rushwa tunazungumzia.
Nakwambia hivi, yani unavyoona Yanga anacheza, unajua Simba pale naye anacheza, angalau nyie hamuoni. Lakini akuchana live. Simba pale lazima acheze kwa sababu kashapiga hesabu kaona Yanga safari sio Yanga ile. Yanga safari kwenda mbele kwa mbele.
Bwana tia neno lao kidogo, tia neno lao kidogo.
Mimi sitaki kuzungumzia huo, mimi nazungumzia pale pale kwa hawa wanaopaswa kufundisha timu ya taifa. Unajua mtu kama professional, sawa, utafanya kama professional. Lakini kama mtu ambaye bado unabobea kwenye timu fulani kwa sababu una ushabiki, wewe sio professional. Wewe mbabaishaji. Ndio maana nilikwambia hizi hawa makocha wa Tanzania ili waonekane, ili watambulike wanaweza, sio wailazimishe nchi wawagongee mlango. Sisi makocha tumesomea, badala yake wafanye kitu nchi waone. Hiyo ndo itakuwa solution. Hawatoweza kufanya rushwa, hawatoweza kusema eti mimi na Usimba na Uyanga, kwa maana huko walikotoka kama ni fedha walikuwa wanalipwa vizuri na majina yao wamekuza. Yaani wanaijua professional vizuri na CV zao zimekuwa vizuri. Hizi CV tunaambiwa CV yake inafanana na fulani na fulani, kampa nani? Kapewa nani?
CV ya Kaze na CV ya Charles Boniface Mkwasa wanasema zinaendana.
Hiyo tayari hata wewe mwenyewe unasema wanasema zinaendana. Kwa nini utumie neno wanasema badala yake umuone
Si hao wenye mamlaka wanasema zinaendana.
Badala yake umuone Boniface Mkwasa tunayemzungumzia sasa hivi ndio yuko Al Ahly anayefundisha.
Wacha.
Unaona? Ndio anayefundisha timu nyingine mbele ambaye Tanzania wanasema tuna kocha kule. Leo hii sasa hivi tukizungumza hapa tunasema tuna Mbwana Samatta bwana. Tunajivunia, ujiulize kwa nini?
Bwana, mambo kama haya yanapatikana kijiweni tu, na nongo kama hizi zote zinapatikana kijiweni tu.
Sio kwa Masaubwile. Ila Yanga
Pita katika vijiwe kama hivi unaweza kukuta mambo mengi sana yanatokea, lakini usisahau kupita katika ukurasa wangu wa Instagram, Twitter pamoja na Facebook.
yule alikuwa anawafaa sana Boniface Mkwasa.
Tabla kama mkemia_TZN, follow na mimi nitakufollow back. Na kwa muda huu twende kwa Ummy Suleiman kwenye kweli za soka. Hiki ni Kijiwe Zengwe nami ni Captain Fantastic.
Kukata tamaa katika maisha, hasa kwa kitu unachokiamini, ni dhambi kubwa, iwe kwa kusikiliza maneno ya watu au kwa kusema huwezi, kwani hujui Mungu amekupangia nini katika maisha yako. Wapo baadhi ambao walikata tamaa kwa kusikiliza maneno ya watu kuwa hawawezi, lakini walipambana na ndoto zao na sasa ni watu maarufu duniani katika nyanja tofauti. Waswahili walitangulia kunena kwamba ukiona giza limetanda sana, jua mwangaza unakaribia. Unaweza kudhani walikuwa wanajifurahisha tu, ila huo ndo ukweli. Katika ulimwengu wa kabumbu wapo wachezaji kadhaa ambao walitamani kucheza soka kwa muda mrefu kwa mafanikio zaidi, lakini kulingana na mazingira pamoja na kukata tamaa walijikuta wakipishana na ndoto zao na hatimaye kupotea kabisa kwenye ramani ya soka. Kijiweni leo tunamzungumzia nyota chipukizi aliyeteka hisia za wapenzi wengi wa soka duniani, hasa baada ya kutwaa taji la UEFA Champions League na tuzo ya mchezaji chipukizi kwenye ligi ya Ujerumani maarufu kama Bundesliga. Alphonso Boyle Davies almaarufu kama Fonzie, kutoka kwenye kambi ya wakimbizi huko magharibi ya Ghana mpaka kuja kuwa nyota wa the Bavarians, yani Bayern Munich. Unaweza kusema ni miujiza, lakini kutokukata tamaa pamoja na kusimamia ndoto ndicho kilichomfanya mwanaume huyu kuwa hapo alipo. Davies akiwa na umri wa miaka 5 alianza kusukuma gozi la ng'ombe kwenye timu ya kulelea watoto ya mitaani huko Canada na baadaye kujiunga na timu ya Vancouver Whitecaps. Ilipofika mwaka 2018 alijiunga na FC Bayern Munich. Akiwa na umri wa miaka 19 tu ilitosha kukamilisha ndoto ya kuwa mchezaji anayefuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Davies kwa sasa ni raia wa Canada na anachezea timu ya taifa hilo. Mwafrika huyu mwenye asili ya Ghana na wazazi wake wenye asili ya Liberia ni mfano wa kuigwa kwa wachezaji wetu wa Afrika kwenye suala la ndoto na malengo kwa ujumla. Hizi ni kweli za soka na mimi ni Ummy Suleiman.
Caps winning it back. Davies cuts inside on Lawrence Olum and leaves him for dead. And now it's Tuiloma who's in the way. It's going to be Alphonso Davies all the way. Oh, what a perfect way to say farewell to Fonzie!
Tumerejea baada ya mapumziko mafupi, na kabla ya mapumziko mpata kumsikia Ummy Suleiman kwenye kweli za soka, na hii ni Mtukati, na ndani ya Mtukati huwa tuna picha ya mtu maarufu ambayo niko nayo ndani ya simu hapa, na nitawaonyesha hapa ndugu zangu, wataniambia ni nani na wanamuelewa vipi au wanamzungumzia vipi kulingana na kazi yake ambayo anaofanya. Bwana, habari yako?
Safi, vipi hali?
Fresh kabisa. Wewe unakutambua kama nani?
Fresh kabisa. Mimi kama Joseph.
Nani?
Joseph.
Joseph.
Yeah.
Ndani hapa hapa Tegeta Nyuki. Hapa pembeni yangu.
Mimi naitwa Aidan Chatila.
Jina lako mwanangu unalitafuta kweli? Au sio la kwako?
La kwangu.
La kwako. Wewe unaitwa nani mwanangu?
Wa kunitaga Kipemba hapa.
Kipemba.
Yeah.
Luta Kelax Clever.
Mimi Mr. Mduru hapa.
Bwana fresh wewe?
John Hassan.
Bwana, tuko katika kipengele cha Mtukati na nitaonyesha picha ndugu zangu hapa, ataniambia ni nani na tutaanza kumzungumzia moja kwa moja. Bwana, huyu jamaa unamfahamu vizuri?
Namfahamu.
Kabisa.
Kabisa.
Huyu wanamtambua kama nani?
Ni msemaji wa kilabu.
Klabu gani sasa?
Simba.
Wewe shabiki wa timu gani bwana?
Mimi mshabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba?
Ndio.
Sasa umeshinda kumtaja msemaji wako. Anaitwa nani?
Haji Manara.
Haji Manara, kulingana na kazi yake anayofanya ndani ya klabu ya Simba, wewe unamzungumziaje?
Haji Manara ninavyomuelewa ni mtu kwanza anahamasisha wachezaji kujituma uwanjani, kujitoa. Anaifanya soka mashabiki wapende mpira kutokana na zile vionjo vyake.
Neno moja kwa Haji Manara, kama unapewa fursa sasa ya kukutana naye huyu hapa Haji Manara, unaweza kumwambia kitu gani?
Neno moja nikikutana naye kwa sababu ni mzuri sana kuhamasisha. Aendelee kuhamasisha hivyo hivyo, Aendelee kupambania timu kwa sababu hadi kwenye timu ya taifa anafanya vizuri.
Haji Manara namtambua kutokana na yeye anaihamasisha sana Simba Sports Club kutokana na ile vitu anavyofanya katika klabu ya Simba ni vitu ambavyo vinatufurahisha sisi kwanza mashabiki tukiwa huku Uswahilini, na yeye akiwa anaongea nao wachezaji tunafurahi sana, yani na sisi wenyewe anatupa moyo wa kuongeza kuwashangilia wachezaji wetu wa Simba.
Kwa hiyo bila Haji Manara ina maana Simba isingefanya chochote sasa.
Ingefanya, lakini sasa kila mtu na huluka ya namna anavyoipenda ile timu kutokana na vile inavyofanya katika ligi kuu.
Neno moja kwa Haji Manara pala kumpongeza labda au lolote ambao unatamani kumwambia Haji Manara.
Mimi nilikuwa namwambia Haji Manara aongeze juhudi kwanza, sisi washabiki tupende zaidi timu yetu ya Simba, yani tuikubali mpaka basi.
Kwa mkubali 100%, yani 100% Haji Manara.
Yani 100% kwa 100.
Vipi leo unasikia kama Haji Manara labda anatakiwa na Yanga hivi?
Nitasononeka sana. Nitasononeka sana.
Utamshauri aende Yanga?
Hapana, siwezi kumshauri Yanga.
Kwa nini sasa usimshauri?
We Yanga kule majungu fiti na kibao, hawezi kwenda Yanga Haji Manara.
Eh bana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa. Unakuja kama nani hapa?
Nani mimi hapa? Mimi kama dereva bajaji.
Jina lako?
Jina langu mimi naitwa Ali Maswaga.
Ali?
Ali Maswaga.
Maswaga.
Yeah.
Maswaga saga nini? Unaimba nini?
Safi kama eh?
Unaimba?
Ah, usitaki kujua nyingi sana.
Singeli, unaimba singeli? Sikia sasa, njoo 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 mara moja.
Eh.
Wewe shabiki wa timu gani?
Timu shabiki timu ya Yanga, nasema Yanga Africa yeah.
Shabiki wa timu Yanga? Yanga Afrika.
Yeah.
Kocha wa Yanga anaitwa nani?
Kocha wa Yanga anaitwa Cedric Kaze.
Hilo umenipata au sio?
Eh.
Hilo umenipata?
Eh.
Kweli?
Eh.
Hivi ukiachana na Ballon d'Or ni mchezaji gani ambaye akitajwa sasa hivi duniani yani watu wanasimka yani?
Ah, sasa ndugu wangu umeniambia Yanga, umenipeleka tena Ulaya, vitu vitu tofauti.
Subiri sasa, ndio si shabiki wa mpira. Ah, kwa bongo sasa, kwa bongo.
Ah, mimi Ehe.
Ukiachana na Ballon d'Or ni mchezaji gani ambaye bongo hapa anatisha vibaya mno?
Hapa Bongo. Hapa Bongo bwana, yani kwa mimi ninavyoona hapa Tuisila Kisinda.
TK Master.
TK Master.
Kwa hiyo baada ya Ballon d'Or TK Master.
Eh, TK Master.
Kwa duniani Ballon d'Or.
Kwanza Ballon d'Or ni mchezaji wa mpira?
Mchezaji wa mpira yeye.
Anacheza timu gani?
Si anacheza Madrid?
Ballon d'Or? Au acha kunidanganya bwana.
Madrid anacheza yule.
Wewe naye vipi bwana?
Hivi ukiachana na Ballon d'Or ni mchezaji gani ambaye akitajwa sasa hivi yani ukimtaja yani hata Ulaya nini wapi?
Kwa wapi? Ulaya mimi sina mchezaji tatizo namjua. Mimi mipira yangu yote ya Tanzania.
Kwa hiyo kwa Tanzania unashabikia Yanga.
Yanga tu.
Hivi kabla Cedric Kaze, ni kocha gani ambaye alikuwa anafundisha Yanga?
Eh? Nani?
Kabla Cedric Kaze.
Ah, nishasahau.
Ah.
Nishamsahau.
Kweli kabisa.
Kweli nishamsahau.
Acha bwana.
Kweli.
Wewe shabiki wa Yanga kweli?
Mimi mshabiki wa Yanga kweli, nimeanza juzi tu mshabiki wa Yanga vizuri tu.
Kwa hiyo kocha wa Yanga anaitwa nani sasa?
Kocha Yanga. Sasa hivi nataka nikutajie? Nishasahau jina lake.
Ah. Bwana umetisha. Bwana hivi ukiachana na Ballon d'Or, ni mchezaji gani ambaye duniani akitajwa sasa hivi jina lake linakuwa kubwa sana?
Ndio. Chama.
Ukiacha Ballon d'Or Chama.
Eh, Chama.
Ah, bwana jamaa ukisema ukiacha Ballon d'Or Chama. Kwa ukiacha Ballon d'Or Chama.
Chama tu, hakuna mwingine.
Bwana jamaa maliza mwana, haina noma.
Ah, poa poa.
Matikiti bei gani matikiti haya?
Tikiti 2000, 3000.
Mbona bei rahisi?
Ah, ndo sasa unajua sasa hivi msimu tena, sasa hivi matikiti mengi.
Au ndo ametoka shamba muda si mrefu? Au sio?
Eh.
Haina noma mwanangu.
Poa.
Umetisha. Kutoka hapa Tegeta Nyuki, kilichonileta nimekimaliza. El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram natambulika kama mkemia_tza, lakini usahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 TV, lakini usiache kusubscribe YouTube channel yetu ambayo tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza alama kengele kwa kwanza kupata notification zote ambazo zinatolewa na Adventure247 TV. Tulikuwa maeneo ya Tegeta Nyuki na umepata kusikiza vitu vingi sana. Extra time, mjadala pale kijiweni, lakini vile vile umepata kumsikia Ummy Suleiman kwenye kweli za soka, na yote haya yanapatikana ndani ya Kijiwe Zengwe. Usiache kutufuatilia katika mitandao ambayo nimekuambia hapo awali. Mpaka wakati mwingine, salute.